Salamia jirani yako. Amen.
Greet your neighbor.
Hallelujah.
Hallelujah.
I'm very grateful before God today.
Ako na unyenyekevu mbele ya Mungu leo.
There's a spirit we are struggling with.
Kuna mioyo tunapigana nayo.
The spirit of absenteeism to church.
Ni mioyo ya kukosa kukuja kanisani.
And this spirit, we must begin by ourselves as leaders of the church.
Na ili mioyo ni lazima tutaanza kama viongozi wa kanisa.
Because I can see members take it for granted coming to church.
Anaweza ona Wakristo wamechukua ni kitu kama kawaida kukuja kanisa.
They don't care coming to church.
Hawajali kukuja kanisani.
And to my worries with the believers,
Na kitu huwa anaogopa na waumini.
watu wa Kristo.
Jo Kristo.
Even if they fail to come to church for a longer time, when they come, they're more saved than those who have been coming to church.
Hata kama wamekosa kukuja kanisani, na wakati watakuja, wanakuja kama wameokoka kuzidi wale wenye walikuwa wakikuja.
Tena wanaona wako sawa tu, hakuna mtu amepoteza. They see they are just fine. There's nothing wrong they've lost.
To kendo gineno ka onge gimoro marach e ngimagi ahinya.
Amen.
Amen.
So that is a spirit of negativity.
Hiyo ni mioyo ya kuenda kando kando.
Unaona mtu anaweza chukua hata one full month from coming to church.
Mtu anakosa kukuja kanisa kwa mwezi mmoja mzima.
And some has gone even beyond 90 days before coming to 90 days before coming to church.
Na mtu anakosa kukuja kanisa 90 good days akuji kanisa. That is 3 months.
Now, and when she or he will come back, it's just normal as if he has lost nothing before God.
Na wakati atafika kanisani anaona ako sawa, kuna kitu amepoteza mbele ya Mungu.
And that is an evil spirit of deceive.
Na hiyo ni mioyo ya shetani ya kurudisha watu nyuma.
It's a deceiving spirit.
Ni mioyo ya mbaya ya kurudisha watu nyuma.
Because if you are lacking spiritual nourishment,
Kama umekosa roho yenye inaguza watu,
how are you surviving if you are not balancing diet?
wewe utakuwa vipi kama huwezi kula chakula yenye inafaa?
Even in your home, you cannot take veggies all through your life.
Hata kwenyu nyumbani hamwezi kula mboga kila wakati.
Even you cannot take meat all through your life.
Hamwezi kula nyama kila wakati.
You cannot take fish or omena throughout your life.
Samaki ama omena pia kila wakati.
You must balance diet.
Ni lazima ubadilishe chakula, ndio utakuwa na maisha bora.
Is when you become healthy. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Many churches, they're busy going to church.
Kanisa wengi watu wako sawa wanaenda kanisa.
Even if you go to their church, they're busy going to their churches.
Hata ukienda kwa hizo makanisa wako sawa wanaenda kanisani.
So why are they committed to their churches than us as believers?
Kwa nini wametii kuenda kanisani na sisi wenye wameamini?
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
That is forcing me now to read from a scripture, especially for this message.
Inabidi aisome kwa kitabu kulingana na hiyo ujumbe.
And that is not what I've been given to teach, but I want to put a revelation to you.
Sio hilo alipewa kusoma, lakini anataka kukuonyesha na ujue hilo.
So you as a believer to be very careful of your absenteeism to church.
Wewe mwenye ameamini kuwa makini kwa kukuja kwako kanisani.
Because other church members, they're busy going to their churches and every day.
Hata makanisa wengine watu wanaenda kanisa kila wakati.
Even to SDA, they cannot do anything on the day of Sabbath.
Hata wana SDA siku ya Sabato hawawezi kosa kuenda kanisani.
What's happening to believers?
Ni nini inafanya waumini?
What is really happening to believers?
Ni nini inawafanya waumini?
I want to put it clearly to our ears as believers
Anataka aweke kwa masikio letu waumini,
that this will cause us when Jesus arrives again.
ili itatuumiza wakati Yesu atarudi.
And that's why Jesus said that many will come to him and say, Jesus, Jesus, we belong to you.
Hilo ndio Yesu amesema wakati atakuja yeye ni wetu.
They will come and say, Jesus, we were chasing demons out of your name. We were worshiping you.
Watakuja kusema tulikuwa tukitoa mashetani kwa jina lako, tulikuwa tunakuomba.
And Jesus said, I will tell them, go away from me, I don't know you.
Na Yesu akasema nitawaeleza ya kwamba mrudi huko na mwende, siwajui.
I want this message to go to every corner of the world.
Anataka ili ujumbe iende kwa kila kona ya ulimwengu.
All believers.
Waumini wote.
I'm going to just let it now there. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want this to go to every corner of the world.
Anataka ili ujumbe iende kwa kila kona ya ulimwengu.
Every corner of the universe.
Kila kona ya ulimwengu.
The believers who call themselves men of God.
Waumini wenye wanajiita na majina watumishi wa Mungu.
Those who see that they are saved.
Wale wenye wanasema ni walokole.
Even to those who are proclaiming the power of the Holy Ghost.
Hata wale wenye wananena na lugha.
This book of Revelation chapter 14 will catch up with you.
Ili kitabu 14 itashikana na wewe.
Revelation chapter 14 verse 1 to 5.
14:1 mpaka 5.
It will catch up with these believers.
Itashikana na waumini
Because they're not committed to serving their God.
kwa sababu hawajatii kwa kutumikia Mungu.
There's no day the pastors or the leaders of church has failed to come to church.
Hakuna siku
Pastors are ever available to teach.
watumishi wa Mungu kila wakati wako ili wafunze.
They are ever available to lead every services.
Kila wakati wako ili waongoze mkutano.
But the flocks are busy with absenteeism because they don't have the interest of serving God.
Lakini unapata waumini wengine wako busy, hawataki kujua ama hawataki kujua ni siku ya Mungu.
As time if you sit down, you feel you can think that have they reached heaven already or what?
Na saa zingine akiketi anafikiria na anajiuliza wamefika mbinguni ama ni nini?
Or they are fed up with the message of God.
Na ama wamechoka na neno la Mungu.
So even hypocrites are better now because hypocrites, they will try to come to God.
Hata wale wenye dhambi wako sawa, lakini watajaribu kukuja kwake Mungu.
They are hypocrites, but they will attend their churches as well.
Wale wenye dhambi huwa wataenda kanisani.
But the proclaimer of salvation and the power of the Holy Spirit,
Lakini wale wenye wanajua nguvu ya Roho Mtakatifu,
they're having too much absenteeism of attending churches,
hao ndio wanakosa kwenda kanisani kila mara, hata kama ana sababu.
even with no cause. At times they say that I feel tired to go to church.
Saa zingine anasema nimeishi, nimechoka kwenda kanisa.
When you go back to them, they say, even I don't know what really happened.
Ukirudi watasema ya kwamba hata sijui nini ilifanyika.
I was just feeling exhausted.
Nilikuwa naishi tu uchovu.
I mean, I wake up dizzy.
Niliamka tu kama nasikia kizunguzungu.
I've taken long before washing my clothes, so I had to wash clothes.
Nimechukua muda bila kuosha manguo zangu, sasa ilibidi nioshe.
Some of visitors came to visit me on the day of church.
Na kuna wageni wakuja wa kunitembelea.
So I will have not come because I had a visitors.
Sikukuja sababu nilikuwa na mgeni.
We are having a funeral to attend.
Tulikuwa na matanga tuwatende.
So I had to go to attend the funeral.
Kwa inabidi niende matanga.
My grandmother was sick, so I had to go and attend my grandmother.
Nyanya yangu alikuwa mgonjwa, ni lazima nimtembelee.
So I had to go and attend her.
Ilikuwa ni lazima niende nimwangalie.
Some visitors were coming home, so I had to go back home to attend.
Na wageni walifaa kukuja nyumbani, ilibidi nirudi niwaangalie.
Hey, Christians.
Waumini wa Kristo.
Christians, wake up.
Wakristo mwamke.
Christians, wake up.
Wakristo mwamke.
Jesus is coming and suddenly.
Yesu anarudi hapa karibuni.
That day is not known.
Hilo siku alijulikani.
Christian, this will get you out of churches.
Hilo siku atarudi kama uko kanisani.
It will get you suffering and wobblings.
Atarudi kama unapigana na vita nje.
Christians, wake up.
Wakristo mwamke na mkuje kanisani mkutano.
Attend services. What is up with you, Christians?
Ni nini inaendelea na nyinyi Wakristo?
Jesus will come and get you this way.
Yesu atarudi awapate hivi.
And the Bible says when he will be coming,
Na Biblia yaeleza wakati atakuja.
even the mason on top of the roof will not come down.
Na hata yule fundi mwenye alikuwa juu ya paa hawezi shuka chini.
Even who went to portion will not come back with flour to the house.
Hata yule mwenye alienda kushiaga hatarudi na unga.
Even the mother who left the child on top of the head will not go back with that child.
Hata mama mwenye aliwacha mtoto mchanga kwa kitanda hatarudi kwa mtoto.
Even those who are walking on the way, they shall not go back home.
Hata wale wenye wanatembea njiani hawatarudi nyumbani.
Even the dead will rise up and they'll meet Jesus on heaven.
Na hata wale wafu watafufuka, watakutana na Yesu.
And Jesus said it will be suddenly.
Na Yesu amesema atakuja bila kujua.
Even the angels of God doesn't know the date.
Na hata malaika wa Mungu hawajui ni siku gani.
Even himself, he does not know the date.
Hata yeye mwenyewe Gani?
But he will come suddenly like a thief.
Lakini atakuja kama mwizi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And the Christians, what is happening to you?
Wakristo, ni nini yaendelea na nyinyi?
These teachings, you've been taught this every now and then.
Ili mafunzo mmefunzwa kila wakati, mnazichukua kweli kwa kitabu chake Mungu?
Are you really picking the teachings from the books of God? Are you really picking the commands and the decrees of the Lord?
Mnachukua maagizo zake Mungu kweli?
Christians, I'm reading this book to you today.
Wakristo, anasoma ili kitabu kwenyu leo.
I don't want to teach it, but I'm reading it.
Hataki kuifunza, lakini ataisoma.
This is a message that I'm passing to you across the world.
Ili ni ujumbe anawapitishia kwa ulimwengu mzima,
To Christians especially.
kwa Wakristo zaidi,
Those who claim to be saved and filled with the power of the Holy Spirit.
wale wenye wanasema wameokoka na wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
I say wake up once more.
Amesema ameinuka tena.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, then I looked, and there before me was the Lamb, standing on the Mount Zion, and with him 1,400, 1,400 who had his name and his father's name written on their foreheads. Christians, understand this is written.
Wakristo, muelewe hayo yameandikwa, yamenakiliwa.
My father never wrote this.
Baba yake hakuandika hili,
My grandfather never wrote this.
babu yake hakuandika hili,
Even to myself, I never wrote this.
hata yeye hakuandika hili.
I found it written and was preached over 2,000 years ago
Amepata iliandikwa huko kitambo,
and still being taught till date.
bado inafunzwa hata leo.
Verse 2 says, and I heard the sound from heaven like the roar of the rushing waters and like a loud peal of thunder. The sound I heard was like that of the harpists playing their harps. And they sang a new song before the throne and before the four living creatures and the elders. No one could learn the song except the 1,400 and 1,044. Glory to Jesus. The Bible says, and they sang a new song. That is verse 3. And they sang a new song before the throne and before the four living creatures and the elders. No one could learn the song except the 144,000. 144,000 who had been redeemed from the earth. These are those who did not defile themselves with women, for they kept themselves pure. They follow the Lamb wherever he goes. They follow the Lamb wherever he goes. They were purchased from among men and offered as first fruits to God and the Lamb. No lie was found in their mouth. They are blameless. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And this is it.
Hili ndio hiyo.
This thorough thinning to go into heaven.
Kuna njia nyembamba zaidi ya kwenda mbinguni.
You can get this, it's a thorough thinning.
Kuna njia ya ama kuna venye watu wanaangaliliwa wa kwenda mbinguni.
The believers.
Waumini,
Do you know that this thorough thinning?
mnajua kuna njia ya kufuata watu wakienda mbinguni.
Do you understand that it is written that there is a thorough thinning?
Unalewa imenakiliwa.
Do you know this a thorough thinning?
Mnajua kuna njia ya kuiangalia.
Christians.
Wakristo,
Christians.
Wakristo,
You don't take time to go to attend churches.
hamtaki kuchukua nafasi kukuja kanisani.
It is happening all across the world.
Inatendeka kwa ulimwengu mzima,
And most to the churches which preaches the holiness and righteousness.
na sana sana kwa makanisa wenye wanafunza kuhusu Roho Mtakatifu na uokovu.
That is too harsh for them. They don't want to eat.
Hawataki kukula hayo,
But they are thorough thinning. That's why we are Preaching holiness and righteousness.
Lakini kuna njia ya kuchunga, ndio maana wanafunza kuhusu Roho Mtakatifu na wokovu.
The Bible says in that Revelation chapter 14, these are those who did not defile themselves with women. That's why we're preaching holiness and righteousness.
Hiyo ndio sababu wanafunza kuhusu Roho Mtakatifu.
For they kept themselves pure. They follow the Lamb wherever he goes. They were purchased from among men and offered as a first fruit to God and the Lamb. No lie was found on their mouth.
Hakuna uongo ilipatikana mdomoni mwao.
They were blameless.
Hawakuwa na chochote mbaya.
Upende usipende, you like it or not, the commands and decrees will catch up with you.
Upende usipopenda, maagizo zitakufuata wewe.
But I'm proud before God because I taught and I never hide it.
Yeye ako na ushujaa sababu alifunza akuficha.
And I had time to attend church.
Na alikuwa na wakati wa kukuja kanisani.
And I do take a lot of time to be in church, to attend church services.
Alikuwa anachukua wakati wake wa kukuja mkutano.
So if somebody is not busy to take it, then to me, I have no blame on my head.
Sasa kama mtu hayuko tayari kuchukua, yeye hakuna mwenye atamlaumu.
The preachers never get absenteeism to churches.
Hakuna mhubiri yeyote mwenye anaweza kosa kukuja kanisa.
They attend churches, but members are not busy to attend the churches services.
Wanakuja kanisani lakini waumini hawataki kukuja kanisani.
They have no blame. They are blameless now. They don't have blame on their heads.
Hao hakuna mwenye atawahukumu kwa hayo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But I thank God for the power of the Holy Ghost.
Anashukuru Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
And I thank God for the presence of angels.
Ameshukuru Mungu kwa kukua kwa malaika.
For the word has to be taught.
Kwa sababu neno lazima yatafunzwa.
There is a proper thinning to eternal life.
Kuna njia sawa ya kuchunga kwa uzima wa milele.
And that's why Jesus said that the road is narrow and the narrow with a narrow gate.
Ndio sababu Yesu akasema njia iko na pana na kuna lango yenye iko ni pana.
Be proud before God who used to attend church services frequently.
Kuwa na ushujaa wewe mwenye umekuwa ukikuja kanisa kila mara.
And I pray that Jesus, you may just come on the day of someone.
Aliomba, anataka ingekuwa ni Yesu anaweza kuja siku ya mkutano ama wa kanisa.
That is my prayer to Jesus. Jesus, just alight at the day of the sermon.
Yeye hiyo ndio maombi yake, Yesu aje siku ile ya kanisa.
Because the road is narrow.
Kwa sababu njia ni pana na wachache tu ndio wanaifuata.
And few people follows it. So when you want to come, Jesus, come on such a day
Ukitaka kukuja Yesu, kuja siku hiyo.
where they are busy at some markets doing their things.
Kama watu wako busy sokoni wanafanya vitu vyao,
They are busy with their things and their celebrations as well.
wako busy wanasherehekea vitu zao,
Why don't you alight on such a day, Jesus Christ?
si ukuje hilo siku Yesu Kristo.
It will be well with me because I'm sure I'll be there.
Itakuwa sawa naye sababu ako sawa, atapatikana.
I want to go straight to the book of Romans chapter 7,
Atasoma kitabu wa Warumi
from verse 14 coming down to 25.
7:14 mpaka 25.
And then I'll finish with the book of Romans chapter 6, 22 and 23.
Alafu atamaliza na kitabu cha Warumi 6:23.
And I'll be going very fast.
Ataenda kwa haraka.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Our topic is wages of sin.
Juu yake imenakiliwa ya kwamba
Wages of sin
mshahara wa dhambi ni kifo.
is death. Wages of sin is death.
Mshahara wa dhambi ni kifo.
So that will be our topic of the service of today.
Hilo ndio juu yake tutaisoma leo.
As St. Paul wrote this to Romans,
Wakati Paulo akaandika hili kwa Warumi,
we know that the law is spiritual. You translate. We know that the law is spiritual,
tunajua ya kwamba maagizo ama sheria ni kiroho,
but I am unspiritual.
lakini mimi sina hilo roho.
Sold as a slave to sin.
Roho ikatuelekeza kwa dhambi.
I do not understand what I do.
Sielewi yale natenda,
For what I want to do, I do not do.
Kwa sababu yale naitaka kufanya siwezi fanya,
But what I hate, I do.
lakini yale siitaki ndio nafanya.
And if I do what I do not want to do,
Na nikifanya yale sitaki kufanya,
I agree that the law is good.
ninajua ya kwamba sheria iko sawa.
As it is,
Hivyo jinsi iko,
it is no longer I myself who do it,
sio mimi mwenyewe naifanya,
but it is sin living in me.
lakini ni dhambi yenye inaishi ndani yangu.
I know that nothing good lives in me.
Ninajua ya kwamba hakuna mazuri yanaishi ndani yangu.
That is, in my sinful nature.
Hilo ni hivi kwa maisha yangu ya dhambi,
For I have the desire to do
kwa sababu niko na tamaa ya kufanya yale mazuri,
what is good, but I cannot carry it out.
lakini siyawezi kuyabeba nje.
For what I do is not the good I want to do.
Kwa yale nafanya si yale mema nataka kufanya.
No, the evil I do not want to do.
La, yale mabaya nafanya si yale nataka kufanya.
This I kept on doing.
Hili niliendelea mbele kufanya.
Now, if I do what I do not want to do,
Sasa nikitenda ama nikifanya yale sitaki kufanya,
it is no longer I who do it,
si mimi mwenye naifanya,
but it is sin living in me that does it.
lakini ni dhambi yenye imo ndani yangu ndio inaifanya.
So I feel this law at work.
Sasa ninaishi ili sheria iko kwa kazi,
So I found this law at work.
na nikapata ili sheria inafanya.
When I want to do good,
Wakati nataka kutenda mema,
evil is right there with me.
shetani iko hapo na mimi,
For in my inner being I delight in God's law.
kwa sababu ndani yangu nimeamini kwa sheria yake Mungu.
But I see nothing. But I see another law at work in the members of my body,
Lakini tena naona kama kuna sheria ingine inatendeka kwa maisha yangu
waging war against the law of my mind
yenye inaleta vita kwa akili zangu,
and making me a prisoner of the law of sin at work within my members.
na inafanya nikuwe mfungwa wa sheria katikati ya watu wangu.
What a wretched man I am.
Ni mimi ni mfungwa.
Who will rescue me from this body of death?
Ni nani ataniokoa kwa hii maisha ya kifo?
Thanks be to God through Jesus Christ our Lord.
Nimeshukuru kwa Mungu wetu Yesu Kristo.
So then I myself in my mind am a slave to God.
Sasa mimi mwenyewe nimekuwa mjakazi wake Mungu.
So then I myself in my mind am a slave to God's law.
Sasa mimi mwenyewe na akili zangu na mafikirio nimekuwa mtumishi wa Mungu kisheria.
But in the sinful nature, a slave to the law of sin.
Lakini kwa ufalme wa dhambi ninajipata niko kwa sheria ya dhambi.
I'm reading a book of Romans chapter 6, verse 22 and to 23 only. The Bible says,
Warumi 6.
but now what you have been set free, but now that you have been set free from